Bwana, mambo vipi bro?
Poa poa.
Kama kawa.
Kama Simba.
Bwana, kwanza wewe shabiki wa timu gani? Simba. Simba damdam, jana mmekula moja mwanangu.
Kawaida. Matokeo nimeiona ndugu yangu.
Headline hiyo umeiona hiyo? Inasemaje?
Hii Mbelgiji Simba aondoke tu.
Wakati wake umefika au ndo tumpe muda kwanza?
Wewe muda, kwa sababu kila mwalimu akija na mifumo yake. Kila mwalimu akija na mifumo yake.
Okay. Ofa leo ipo mtaani kwako kupitia gazeti la Champion, unanunua gazeti afu unarudishiwa mtonyo hapo kwa hapo. Unaizungumziaje kwanza hii ofa?
Hiyo ni nzuri, ni nzuri. Inatoa kidogo hata kutupa sisi wasomaji magazeti, inatupa hamasa kidogo.
Ni kitu gani ambacho unachotaka kuwaambia wasomi na wanaofuatilia magazeti ya michezo hususan gazeti la Champion?
Ni hamasa tu kwa sababu wasio wanaongea ongea au wanapitilia hata vyombo vya habari kupitia hususan magazeti haya. Kuna habari nzuri tu ambayo unaweza ukahamasika kidogo ukajua nini kinachoendelea. Champion ndo habari ya mjini.
Champion ndo habari ya mjini.
Bwana, cha kwanza kabisa kwamba kitu ambacho kinanivutia kwenye Champion, kuna ofa ametoa, amesema kwamba endapo utanunua gazeti la Champion, kuna nani wamesema kabisa kwamba kuna hela, yani kuna wanasemaje, unarudishiwa pale kwa maana unakuta sometimes magazeti ya Champion yananivutia.
Mtonyo wako unarudishwa papo kwa papo. Sawa sawa.
Kwa sababu ya vile ofa zenu na ndio tunafanya mpaka mnatunaniu. Yani wateja wengi sana yani tunapata kwa design kama hiyo, kwa sababu unajua mimi nikinunua gazeti langu, kama mimi leo nimenunua gazeti langu la Champion, kwa unakuta ni kama nimepata bure tu, kwa sababu kuna langu ambalo najua nitarudishiwa na ndo maandika chini hapa.
Okay. Neno moja la mwisho kwa watazamaji ambao wanakutazama na wasomi wa magazeti Champion.
Bwana, neno langu moja kwa watazamaji na wasomaji wa Champion ni kwa nawaambia wayasome kwa wingi, waje kwa wingi, kwa sababu kuna ofa zinawakosa. Leo hiyo wamesema watarudisha hela, kesho utakuta labda kuna zawadi kubwa zitawapita, so tushirikiane kwa wote.
Unaitwa nani mwanangu?
Mimi naitwa Juma Jux babu, okay, aka African Boy.
Juma Jux. Yeah, Juma Jux aka African Boy ametisha sana. Mimi niseme asante, tuendelea tuna biashara zako. Mimi naitwa Aaron Felix, bado tupo gitaa na kikubwa zaidi tunaligusia kuhusiana na gazeti la Champion kuweza kufahamu wale wanunuzi, lakini pia wapenzi wa soka kupitia habari za michezo kupitia gazeti hili la Champion. Champion Jumatatu, Champion Jumatano, Champion Ijumaa mpaka Champion siku ya Jumamosi ambayo siku hii ya leo.
Naitwa Godwin Thomas.
Godwin Thomas. Nilisikia kwamba nayo napiga singeli kidogo, unaweza kunipiga kidogo hata kwa sekunde kadhaa.
Nataka kuimbia kidogo
Kuhusu Champion lakini.
kuhusu Champion. Naipenda Champion, mshabiki wa damu. Naipenda Champion, mshabiki wa damu. Hiyo inatosha hiyo.
Ni kitu gani ambacho kimekuvutia sana kwenye gazeti hili la Champion siku ya leo Jumamosi?
Dili kilichonivutia sana kwenye gazeti la Champion siku ya leo Jumamosi, Man United yapunguza dau la kumuuza Paulo Pogba. Ndio. Hicho ndio kimenivutia sana katika gazeti hili
Wewe kimataifa zaidi au kitaifa je?
kimataifa zaidi na kitaifa. Mbelgiji Simba aondoke tu.
Unadhani wakati huu ni sahihi wa kuondoka Mbelgiji kwa Simba pale?
Kama ulivyosema wewe kocha, bidi tumpe muda kidogo kwa sababu ni mgeni, sababu inabidi tumpe muda kidogo hata wa kumtazama kwenda na mashindano, tuendelee kuyatazama ya mbeleni yajayo.
Unaizungumzaje pia ofa ambayo ipo mtaani, unaponunua gazeti la Champion afu pale pale unarudishiwa mtonyo wako ukibahatika kununua gazeti la Champion, alafu wale wapitaji ambao wanasimamia magazeti ya Champion akikukuta tu hivi wanakurudishia ile hela yako.
Hiyo nayo ni nzuri zaidi, yani waga naifurahia sana, yani ya ukweli ni nzuri zaidi. Ndio
Watazamaji unataka kuambia kitu gani sasa ambao bado hawajaanza kujipatia gazeti la Champion?
jamani watazamaji, wapenzi watazamaji, naombeni tuungane kusherehekea gazeti la Champion na kulifurahia. Champion ni gazeti bora Tanzania hii.
Naitwa Hamisi.
Bwana, umerudishiwa buku yako baada ya kuchukua tu gazeti la Champion leo hii, ukarudishiwa mtonyo wako pale kwa pale, yani papo kwa papo. Unaizungumzaje kwanza hii ofa?
Nimeifurahia sana. Kwanza Championi ni gazeti zuri sana, lina mambo ya ukweli kama hivi habari za michezo hizi nimezifurahia sana.
Ni habari gani ambazo zinaweza kuvutia sana katika habari hizi za michezo hususan zinazotolewa katika gazeti hili la Champion?
Ni habari zake nyingi ni za ukweli sana.
Na wadau wanakutazama sasa hivi kupitia Global TV, unataka kuambia nini kuhusiana na gazeti la Champion ambalo linatoka Jumatatu, Jumatano, Ijumaa na Jumamosi?
Na washauri wapende kununua sana gazeti la Championi manake ni zuri sana.
T-shirt kidogo, unasema unaitwa nani, unatokea wapi na kitu gani cha mwisho?
Naitwa Hamisi, natokea Tabata.
Mambo vipi?
Shwari.
Kama kawa.
Kama kawa mwanangu.
Unaitwa nani?
SK.
SK nani labda?
SK, Salumu SK inaitwa. Yeah.
Bwana, gazeti la Champion leo hii limeingia mtaani. Unapojinunulia gazeti la Champion, ofa yako unarudishiwa mkonjo wako, maisha yanaendelea, unapata kuhabarika na habari mbalimbali za michezo za ndani na hata nje ya nchi. Unaizungumzaje kwanza hii ofa?
Ah, hiyo nimeipenda sana hiyo ofa. Ni nzuri sana maana haijatokea Tanzania.
Katika magazeti haya ya michezo, kitu gani ambacho kinachokuvutia hususan ukijipatia gazeti hili la Champion?
Gazeti habari za michezo za kuhusu labda Simba, habari za michezo kuhusu habari za Simba klabu nini. Napenda sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.